Ufunguzi rasmi wa soko la kisasa eneo la Marani, Kitutu Chache Kaskazini, akidokeza kwamba amepata uungwaji mkono kutoka kwa marais wa Afrika Mashariki akiwemo Yoweri Museveni wa Uganda, Samia Suluhu wa Tanzania. Aidha, Odinga amesema kwamba iwapo atachaguliwa kuchukua nafasi hiyo bado atakuwa anashiriki katika mambo yanayomhusu humu nchini.
Hiyo walikuwa wanataka wabaki na mambo yale vile ilivyokuwa. Kumbukeni, wengine sasa wamesahau. Zamani kulikuwa na rais kule Nairobi, alafu PC yako kule Kisumu, alafu DC yako kule Kisii, alafu DO iko hapa, alafu chief, alafu assistant chief, alafu ile mzee wa ni wa kijiji hiyo, si ndio? Sasa hao hiyo ukienda hata kwa ofisi ya DC ako na uniform tu na ile fimbo yake, na anaangalia wewe, ako na crown. Hakuna kazi unaweza kupata huko, hakuna pesa ndani ya ofisi ya DC. Askari ndio yuko huko pale. Akija hapa kwa baraza ya mawazee hapa, ikuja kupeana onyo, ati tumesikia watu wengine wanatengeneza chama hapo, hatua kali itachukuliwa na serikali. Kuna vijana sisi wanafanya maovu, wanavuta bangi, tutaangalia hao vijana. Hiyo ndio kazi yake peke yake, kuliko hakuna pesa. Accounting officer kwa kila wizara ilikuwa iko Nairobi, iko hapa na district education officer, lakini accounting officer ni PS Nairobi, ya health Nairobi, ya agriculture na kila kitu ilikuwa iko Nairobi. Huyu jamaa kabla hajatumia pesa hapa mpaka ndege barua aombe kibali kutoka kwa PS Nairobi. Tulisema hii inaathiri maendeleo, ndio tukapigania mambo ya ugatuzi. Mnakumbuka Bomas of Kenya walipotoka pale wakaenda Kilifi wakaharibu ile katiba, mnakumbuka? Alafu wakaleta sasa tupige kura ya maoni, ikawa ndizi na chungwa, mnakumbuka? Chungwa ikaanguza ndizi wapi? Chini. Sio? Kama ile ya ndizi ingepita, mambo yangebaki.
Tukisalia na hayo ya kisiasa ni kwamba huku